Habari gani mwana KeweTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KeweTV. Aliyekuwa mbunge wa Kisesa anaitwa Luhanga Mpina hatimaye amekatwa katika kura za maoni kwenye NEC. Kwa hiyo majina mengine yamepitishwa na jina la Luhanga Mpina limekatwa. Luhanga Mpina amekuwa na maneno haya baada ya jina lake kukatwa katika mitandao ya kijamii. Na nukuu kile ambacho ameandika Luhanga Mpina. Chapisho la kwanza alisema, kazi yenu imeshaisha, kazi ya Mungu ndo inaanza. Hilo lilikuwa chapisho la kwanza kabisa ambalo lilipata like takribani 1600 na comment 137. Lakini chapisho la pili, Luhanga Mpina aliendelea kwa kuandika hivi: tunahitaji mabadiliko ya jumla na ya lazima kwa maslahi mapana ya chama na taifa letu. Ameandika Luhanga Mpina, anasema kuna uhitaji wa mabadiliko ya lazima kwa ajili ya maslahi mapana ya chama pamoja na taifa kwa ujumla, kwa sababu kwa mujibu wa Luhanga Mpina anasema kwamba mabadiliko lazima yafanyike ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kufanya chama kiwe na wigo mpana katika kuchagua majina ya wagombea na haki iweze kufanyika. Una mtazamo gani mwana KeweTV? Tafadhali subscribe na turn on notification. Kama mara yako ya kwanza kutembelea katika ulimwengu wa siasa, ningependa nione maoni yako hapo chini, lakini pia unaweza ukasubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hapa hapa KeweTV. Kutana wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.